Karibu, naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic ambayo tumeiandaa, na topic ya leo nasema hivi kwamba akili 8 za watu wanaofanikiwa sana kuliko kawaida. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye unataka utajiri, unataka ufike mbali, unataka uwe mtu mkuu, unataka ubadili historia ya maisha yako. Na maisha yako hapa duniani, ukizidi kuishi kama mtu wa kawaida, unazidi kuwa mnyonge, mdhaifu na ambaye hatofika kokote. Leo badili mtazamo, badili nia, badili focus ya maisha yako. Sasa leo tumekuja na akili 8 za watu waliofanikiwa sana. Leo ukianza kuziiga na kuziweka kwenye maisha yako, basi nakupa uhakika unatangaza rasmi kwamba hautaki kuishi kama mtu wa kawaida hapa duniani. Sasa ni mambo gani au ni akili gani hizo 8 ambazo wanazitumiaga watu waliofanikiwa? Na wewe anza leo kuziweka kwenye maisha yako. Akili ya kwanza kwamba wao muda wao kwao ni dhahabu. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye wewe unatanguliza kula, kulala na kusinzia. Lakini watu ambao wamefanikiwa muda wao mwingi tu wakishakula, wanapumzika, wanasoma sana, wanafanya kila hatua kwa muda mwafaka, wanapanga ratiba zao kwa muda mwafaka, na kile wanachokipanga kulingana na muda wao lazima wakitimize. Na hii ndo siri ya watu waliofanikiwa sana hapa duniani. Lakini akili ya pili ni kupanga malengo na kuyafanikisha. Nataka nikuulize wewe, ni mipango mingapi ambayo umeiweka ndani ya mwaka huu ulioisha na mwaka huu lakini hujatimiza hata kidogo? Ni malengo mangapi ambayo mpaka sasa hivi umeshajiwekea ndani ya mwaka huu 2023? Nataka nikwambie kwamba maisha yako ukizidi kuyasahau, usiyashughulikie, usipange mipango, usipange malengo na kuyatimiza na kuanza mara moja kuyachakata, na kupa uhakika maisha yako yatazidi kuishia njia panda. Lakini watu waliofanikiwa akili yao huwa iko hivi kwamba huchukulia kila maamuzi kama kitu cha msingi. Hawafanyi maamuzi alafu baadaye wakaanza kujihukumu na yale maamuzi. Kabla hawajachukua maamuzi fulani, kwanza wanatathmini, wanatafakari, wanafanya upembuzi yakinifu na wakina, ili majibu yatakayoyatoa yale ya mawazo yao au labda yale maamuzi yao lazima yalenge kufanikisha jambo fulani. Ni mara ngapi umefanya maamuzi kulingana na hisia? Ukiwa unafanya maamuzi kulingana na hisia, basi utazidi kujichelewesha kufanikiwa hapa duniani. Lakini akili ya nne ya watu waliofanikiwa ni hujifunza kitu kutoka kwa kila mtu. Sasa umekuwa ni mtu ambaye unapuuza watu, hutaki kuwasikiliza watu, au mtu akikwambia kitu basi unaona kama ni kama anakuchosha, ni kama wewe unaweza kila kitu. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kwa kila sauti, kwa kila mtu unayemuona hapa duniani ana thamani yake na ana ujumbe fulani. Sasa ni wewe tu kufanya tathmini, kuchukua kipi, kuacha kipi, lakini kila mtu amebeba siri kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano, wanawekeza kwenye kutengeneza ujuzi zaidi na kuongeza ujuzi zaidi, ila sio kuwa busy kwa ajili ya kufukuzia pesa. Nataka leo ujue kwamba maisha yako ya hapa duniani, usipambane kutafuta pesa, usipambane kufukuzia pesa, pambana kufukuzia ujuzi, kufukuzia kipawa, kufukuzia matatizo. Kwa hiyo usihangaike sana kutafuta pesa, hangaika kutafuta ujuzi, kuboresha ujuzi, na hakika maisha yako yatazidi kufanikiwa na kuwa mtu bora na wa thamani hapa duniani. Lakini kitu cha sita, huzungukwa na watu wanaowazidi au walio sawa katika process nzima ya kutimiza ndoto zao. Nataka nikwambie kwamba maisha yako unawachagua watu gani wa karibu yako, maisha gani maisha yako unazungukwa na watu wa sampuli gani. Kumbuka, ndege wanaofanana siku zote huruka kwa pamoja. Sasa ukiwa ni mtu ambaye umewachagua watu ambao hawana thamani, watu ambao huwezi ukajifunza jambo la maana kwenye maisha, nataka nikupe uhakika kwamba utazidi kushuka chini na kulamba makapi. Sasa leo badili mtazamo, badili watu wa kuvuta kwenye maisha yako, badili ni nani, yupi, wakati gani, kwa muda gani anafaa ingie kwenye maisha yako. Usibebe kila mtu kwenye maisha, chagua watu sahihi na wa muhimu ambao wamebeba hatima ya maisha yako. Lakini cha saba, Watu wengi waliofanikiwa siku zote wana akili na wanasoma sana. Nina maana gani? Akili zao huwa ni watu ambao kila siku wapo kwenye uchunguzi, kila siku wapo kwenye upembuzi, kila siku wanabadilisha namna ya mitazamo kwa kusoma vingi zaidi. Nataka leo nikwambie, ukianza kusoma sana utafanikiwa sana. Lakini cha nane, huwa na mentor au washauri. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye umejishauri tangu unazaliwa mpaka sasa hivi unaelekea uzeeni, haujawahi kumpata mtu ambaye anakushauri, anakupa mwongozo. Nataka nikwambie kwamba watu waliofanikiwa sio kila maamuzi wanayoyachukua lazima yatoke na wao. Kuna wakati mwingine ubongo huwa una stuck, unashindwa kufanya maamuzi ya busara. Lakini ukiwa ni mtu ambaye ni mshauri, ambaye amefanikiwa, ambaye ana mtazamo, ambaye ana akili ya kuweza kudadavua na kuchanganua mambo na kusolve au kutatua matatizo, huyo anafaa aingie. Ndio maana unakuwa unashauriwa kuwa na makocha wa maisha, kuwa na mentor fulani fulani ambao wanakusaidia ili kukupa usahihi, ukweli, lakini pia kukusaidia kwenye kufanya maamuzi ya busara na ya muhimu hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. Najua msimu huu lazima mfanikiwe, lazima mfike mbali, lazima muwe watu wakuu hapa duniani, na mafanikio lazima yabishe hodi tu, utake usitake. Leo ni siku yako ya kubadilika na kuwa na akili kama watu waliofanikiwa, na hakika utafanikiwa sana na ukafika mbali na kufanya mambo makubwa sana hapa duniani. Asante sana. See you on the next lesson.